Sisi ni wanaharakati tunaonukia, sio wanaharakati wanaonuka harufu za damu za Watanzania. Nina maana yangu kuyazungumza haya ni kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhimiza Watanzania wenzetu amani, amani, amani ndiyo kilio chetu kama Watanzania. Leo tumekuja hapa ukiwa ni mwaka mpya, nitangulize shukrani mimi pamoja na ndugu yangu Joseph Yona kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ameweza kunipa mimi afya njema na wewe unaotitizama na waandishi wote tuliokuwa hapa kwa kutupa afya njema mpaka kufika hatua ya kuvuka mwaka kuingia mwaka 2026. Na Mwenyezi Mungu atuongoze juu ya watu wenye nia ovu na sisi, na watu wenye nia ovu na rais wetu, na watu wenye nia ovu na taifa letu. Napozungumza taifa letu, ina maana nawaombea, tunajiombea Watanzania wote taifa letu liweze kuwa na amani. Shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kumshukuru daima daima daima. Leo tumekuja hapa, tuna jambo kubwa sana ambalo mnamo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza tutakuwa na ziara special mikoa 15. Tutaondoka na waandishi jamani, msijali. Tutakuwa na ziara special mikoa 15 kwa ajili ya kwenda kuzungumza na vijana wenzetu wa Kitanzania. Haijalishi yuko chama gani, haijalishi ni wa dini gani, haijalishi yuko taasisi gani. Tunachokwenda kuzungumza na vijana wenzetu, uratibu huu tunaouandaa ni kwa sababu ya kwenda kuwaelimisha vijana wenzetu na kwenda kuomba wenzetu kuona umuhimu wa amani wa taifa letu. Tusikubali vitu ambavyo watu watakuja kutupandikiza, kwa sababu kuna mambo nitakuja kuyazungumza hapa. Kuna mipango ya baadhi ya chama hiki kimoja wana mipango michafu huko mbeleni. Mtajiuliza haya mambo sisi tunayajua vipi? Tuliyazungumza kuhusu Oktoba 29, tukawasihi wananchi wasijitokeze. Baadhi yao walijitokeza. Hatutaki kulaumiana, ilishatokea, washajifunza. Sasa tuna mpango huo wa ziara, mimi na ndugu yangu Yona. Natumia fursa hii kuwaambia wadau, kama inawapendeza, ni muhimu kutupa sapoti sana. Mimi sitaki kupepesa macho. Tupeni sapoti, tupeni chochote kitu amba angalau tupate nauli za kuzunguka hizi sehemu zote, kwa sababu wasema mwisho wa siku tusifiche aibu, tuzungumze ukweli. Tuzungumze ukweli. Tunaombeni sapoti yenu, tunaombeni nauli zenu, mtusapoti kwa ajili ya kwenda kuzunguka kuwapa elimu vijana wenzetu. Tutatumia ngazi, tutakwenda kwa mujibu wa taratibu za nchi zilivyopangwa. Lakini natuma salamu kwa mheshimiwa waziri wa vijana. Tunahitaji kumuona, maana tushajitahidi sana kumtafuta. Tunagonga mwamba. Sasa tunatumia vyombo hivi vya habari, tunahitaji kumuona waziri wa vijana. Kwa kuwa sisi ni majenzi, tunahitaji kumuona waziri wa vijana, tumueleze hili lengo letu. Ikifika kipindi hicho tusiwekewe kipingamizi, tusiwekewe uzito, na tena tutaomba msaada kupitia kwake yeye pia kuweza kutusaidia watu tutakaowahitaji kwa ajili ya kwenda kuelimisha vijana wenzetu. Tutaanza mikoa 15, tutakuja tena tutapiga mikoa mingine, Mungu akipenda inshallah. Kikubwa Mwenyezi Mungu atupe afya njema tuweze kufanikisha hili. Hili ndio tangazo letu kuu muhimu. Lakini pia kama kawaida yetu huwa hatuachi, tunapoona watu wamepotosha, sisi lazima tujibu, kwa sababu Watanzania wasiamini ujinga. Watanzania tunachopaswa sasa ni kukimbilia kwenye uchumi, sio kujirejesha nyuma kiuchumi. Tunazungumza haya, nimemsikiliza kiongozi mmoja wa chama kimoja, naweza nikamtaja, wa chama cha Chadema. Nimemsikiliza jana kwa umakini kabisa. Siku hizi wamegoma kuita kamera kwa sababu bajeti imewakatikia. Kuita waandishi hata kuwapa mazingira fulani, bajeti zimewakatikia. Wanachokifanya sasa hivi, wanatafuta mpiga picha wao, wanarekodi wao wenyewe, ndio wanasambaza. Ndicho wanachokifanya kwa sababu wanaogopa maswali ya waandishi wa Tanzania. Ndicho wanachokifanya hichi. Wanaogopa wataulizwa maswali na waandishi hawa wa nchini kwetu. Ndio maana wanachokifanya, wanarekodi wao wenyewe, wanasambaza. Ilishafanyika mara ya kwanza na hii ni mara ya pili ambapo Heche amezungumza, amejirekodi tu yeye mwenyewe, kaweka bendera ya chama chake nyuma, kayazungumza aliyozungumza. Lakini katika mambo ambayo aliyolalamikia na kuyazungumza, kimsingi mimi niseme tu Chama cha Mapinduzi, mimi sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, huyu ndio mwenye chama. Mimi sina chama kwa sababu kwa mujibu wa kwa ushakuwa na hizi kazi ninazozifanya natetea serikali, chama kikifanya vizuri ninakipongeza, lakini nashawishika kuhamia Chama cha Mapinduzi. Nashawishika. Sawa?
Karibu.
Hao wajomba wanachokifanya ni kukitengeneza na kukiboresha Chama cha Mapinduzi. Hawa Chadema.
Wanakiboresha Chama cha Mapinduzi kwa namna gani? Wanatoa maoni kwa ajili ya kuweza kurekebisha kitu fulani, kwa sababu wanatoa maoni, wanatukana, wanalalamika. Ushanifahamu? Chama cha Mapinduzi wanasema kitaendelea kuwa bora kwa sababu kinapokea maoni ya kila kona. Chadema wamelalamika, yale malalamiko waliyolalamikia Chadema kama kweli yapo ambayo hayatekelezwi na serikali, kama kweli yapo, basi Chama cha Mapinduzi kitachukua, itaielekeza serikali yake, itafanya kazi. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa chama kikubwa daima. Ninawaambieni tu ukweli, kwa sababu vyama vyote hivi kazi yake ni kupeleka ujumbe Chama cha Mapinduzi, na walioasisi mfumo wa vyama vingi waliangalia mbali. Nawaambieni tu ukweli, lazima kuwe na vyama ambavyo vitakuwa vinatoa maoni ili chama kikuu bora kiendelee kuwa bora. Jana nimemsikiliza Heche, leo jamani, mtanisamee kidogo. Jana nimemsikiliza Heche akilalamika zoezi la uchaguzi. Nizungumze kiuhalisia, Heche hana haki ya kulalamikia uchaguzi. Mwanachadema yoyote ana haki ya kulalamikia uchaguzi kwa sababu hawakutaka, hawakuzuiwa wala hawakuwekewa kifungu cha kusema wasishiriki kwenye uchaguzi. Wakilalamikia swala la uchaguzi, kila Mtanzania atawaona wao ni wenda wazimu, kwa sababu hawakukatazwa. Kwa sababu kinachoshangaza, kitu cha kwanza, hawa wajomba hawakushiriki kwenye uchaguzi, wanapata wapi nguvu ya kuweza kuyazungumza wanayoyazungumza? Wana ushahidi gani kama chama fulani kiliiba kura? Wana ushahidi gani? Vyama vilivyoshiriki kwenye uchaguzi hakuna hata chama kimoja kilicholalamika. Mimi namjibu hotuba yake. Hakuna hata chama kimoja kilicholalamika. Vyama 17 vilivyoshiriki uchaguzi, wao hawajashiriki uchaguzi.
17.
Kiherehere cha nini? Wapunguze mwasho, watulie, haiwahusu wao. Walishajiondoa, wajipange miaka ijayo ili waweze kulalamika tena. Sasa hivi wanachotakiwa kukifanya, wakitengeneze chama chao ili mwaka 2030 wakishaingia kwenye uchaguzi, yakifanyika fanyika, watakuwa na nafasi nzuri ya kulalamikia, kwa sababu unalalamikia jambo ambalo halikuhusu, linalowahusu wamekaa. Na maana Chadema sasa imefikia hatua wanakuwa madalali wa watu wengine. Kwa nini uwe madalali wakati ni chama kinachojiamini? Hiyo ndio hoja yangu ya kwanza na swali langu la kwanza kwa Heche. Kama kutakuwa na mtu mwenye ubavu wa kunijibu, anijibu tu ili na turidhishane. La pili, wiki kadhaa zilizopita nilikuwa nimetoka kidogo hapa mkoa huu, nilikuwa nimeondoka kidogo. Kuna sehemu nilikuwepo, tulikaa kama siku 20 hivi. Tulikokaa ni katika kuzunguka zunguka mitandaoni, nikawa naona zile mawasiliano yao katika mitandao ya kijamii ile, zile nani wanaita nini, TikTok nini sijui zile conference sio kitu gani, ushanifahamu?
TikTok.
Wakawa wanazungumza ni namna gani sasa hivi wanapanga uratibu wa kuandaa vijana majenzi kutengeneza, kuwafundisha uasi ili wawe waasi ndani ya taifa lao. Hichi kitu kilinisikitisha. Niliona kuna blogi moja inaitwa Katunzi iliandika kwa ufafanuzi sana kile kitu kwamba Maria Sarungi na kundi lake linalompa support inayotokana na chama fulani, chama pale walikuweka mabano, lakini nimekuja kuwa na wasiwasi kama na Chadema kwa sababu zifuatazo, nitakuja kuzungumza mbeleni. Sasa kama watu wamekaa wanajaribu kuandaa utaratibu wa kuwashirikisha vijana, kuwafundisha ugaidi kwa ajili ya kuja kuasi taifa lao, hii ni hatari kwenye taifa. Kijana mwenzangu, mimi kama jenzi mwenzako ninakushauri, wanapokuja watu wakakushawishi uingie chama fulani ambacho hakiko madarakani, usikubali. Wanataka wakutoe kafara ili mradi kwa manufaa ya fedha ya kwao wao tu. Niwaulizeni nyinyi majenzi ambao mpo hii leo, wote nyinyi na sisi hali yetu ni sawa, tunadandia daladala. Au viongozi wanaowashawishi kuwaingiza huko, au wa Chadema niseme, ushanifahamu? Wana magari yao. Je, jiulize, ulishawahi kupata mchango kutoka kwao? Baada ya kupata matatizo, walioshiriki kwenye maandamano, walioumia wale wa Chadema wapo, yatakuja kuwekwa wazi muda si mrefu hayo mambo. Sisi hatutaki kuyaingilia kwa sababu serikali, tume inafanya kazi, sio jukumu letu sisi kuyaingilia. Hoja yangu, kijana jenzi mwenzangu, unanufaika na nini na hao viongozi wanaotaka kuwashawishi kufanya hayo mambo? Kwa sababu wana mpango wa kuandaa uasi. Lengo tu eti serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iondoke madarakani, Daktari Samia aondoke madarakani. Watu wanataka kuandaa uasi. Jamani, Oktoba 29 tulizungumza. Kama mlitupuuza, endeleeni kutupuuza na hili. Hawa watu hawana mkakati mzuri. Kama walienda kwenye vyombo vya habari wakasema Nchi haitakalika. Hawakumaanisha tu uchaguzi, inabidi wahojiwe vizuri. Na maana ratiba na taratibu wameanza kuzipanga. Kwa ili serikali mimi ninaiomba ifuatilie kwa kina kinachoandikwa mtandaoni, kisipuuzwe. Kuna safari moja, kuna mtu mmoja alizungumza tutaenda kuchoma Lake Oil. Hiyo video mpaka leo TikTok ipo, kabla tukio halijatokea, na kweli kilivyotokea ile video mpaka leo ipo. Na kuna kiongozi mmoja nilimtumiaga siku moja, ushanifahamu, alizungumza tutaenda kuchoma mali zote za Lake Oil, walizungumza hivi, na kweli ilipofika 29 yale matukio yakafanyika, na sisi tukazungumza jamani, 29 1 2 3 4 5, tukapuuzwa. Maana ni kupuuzwa, tulionekana ni wenda wazimu. Lakini baada ya kutokea, kuna baadhi ya watu wakatupigia, nyinyi taarifa mnazipata wapi? Sio tunazipata wapi? Kinachozungumzwa mitandaoni ndicho kinachokwenda kufanyika. Kwanza kijana anachokimaanisha, kijana huwa hana siri. Kijana anachokizungumza ndicho anachokimaanisha. Kwa niombe serikali yangu sikivu, serikali yangu pendwa, ili swala la vikundi vikundi vinavyotarajiwa kuundwa, serikali iwe makini sana. Yaani iwe macho, vyombo vya ulinzi. Sisi Watanzania asilimia kubwa tunaitegemea serikali. Ndio maana mlipotuambia Oktoba 9, Disemba 9 tusitoke, hatukutoka. Tunaitii na tunaiheshimu serikali yetu na tutaendelea kuiheshimu serikali yetu. Hii ni mipango ya kina Maria Sarungi na wenzao wa kina Chadema na Imani, kitu kama hicho. Jambo jingine, watu wanalaumu eti wanasema utawala huu hali imekuwa ni ngumu. Acheni unafiki wa viongozi wa Chadema. Acha unafiki. Katika utawala ambao kila Mtanzania na uhuru wa kufanya kazi yake bila ya kubugudhiwa na mtu wa aina yoyote, huu utawala umeongoza wa awamu ya sita. Tuzungumze ukweli, hatutaki kuzungumzia mambo ya nyuma, tunazungumza utawala huu. Ukitaka kwa miino, nenda Kariakoo, angalia magorofa yanavyoshushwa, nenda mitaani, nenda vijijini, angalia maendeleo yalivyokuja. Hivi leo unaamini eti unasema maisha ni magumu. Maisha magumu, rudini kwa Mungu. Mwenyezi Mungu muda mwingine anaweza akashusha adhabu akampa binadamu mwenzako akakuadhibu, kazani yule binadamu ndo anakuadhibu. Hakuadhibu binadamu. Mwenyezi Mungu ana majeshi kibao ndani ya ardhi. Kwa tusijisi kama tuko salama, tuachane na uongo unaotaka kutungwa na Chadema ili jamani, wanakuja na mpango mbaya, na waambieni ukweli, wanakuja na mpango mbaya ili taifa mwisho wa siku litakuja kushika kichwa. Hiki chama sio cha kukichekea. Hawa watu, ndugu yetu yule ni mla kichuli kama huyu bwana. Wala kichuli, bahati nzuri nimeenda kwao mwezi huu uliopita. Ndugu zangu, japokuwa ni watani wenzangu, lakini hawa wajomba wana hasira kweli kweli. Kwa wanataka kuchukua hasira za kichuli. Jamani, sio wote, ni Heche tu. Nyie wengine sina utani na nyie. Kwa hiyo kiufupi, mnapolalamika kwamba maisha magumu, maisha magumu ni kwa nini? Jiulize, umetenda dhambi ngapi? Kama kijana, tupunguze uzinifu, tupunguze kutenda dhambi, turudi kwa Mungu. Maisha lazima atafunguka tu. Jengine, swala la maridhiano. Jana akazungumza swala la maridhiano. Niwaambie tu lo kweli, abadan Chadema hawatakaa wakakubali maridhiano ya aina yoyote. Wanajua wakikubali maridhiano chama chao ni dhaifu. Ndio maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuja na 4R, wao wakaanza kuzinajisi, wakiamini ya kwamba tukiungana na 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan zilivyoanza kufanya kazi, kwa sababu 4R zilishaanza kufanya kazi na walishapata faida wao, kwa sababu ndani ya 4R waliopata faida sio Chama cha Mapinduzi, waliopata faida ndani 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan ni Chadema, kwa sababu walikuwa hawapo nchini. Walikuwa hawapo nchini. Wao asilimia kubwa ndio wamependelewa kuliko vyama vyote 17. Wamependelewa Chadema tu kuliko vyama vingine. Walikataa. Waliyakubali machache tu ya kuja hapa nchini ili waje wafanye vurugu vizuri, lakini leo hii nawaambieni ukweli, hawatakubali kitu kinachoitwa maridhiano. Wanajua wakikubali maridhiano CCM imewini. Kwa hiyo serikali ili mlitizame, hawa wajomba hawatakaa wakakubali maridhiano. Haya maneno yetu yakumbukwe, mtakuja kukumbuka. Lazima apatikane kiongozi mwenye kujielewa, kwa sababu wao wanatengenezewa mazingira, Chadema wanatengenezewa mazingira, ndugu yangu Yona, ya kukiandaa chama chao, kwa sababu wanapokuwa na maridhiano na wao wanapata nafasi ya kujipanga kutengeneza chama chao, kwa sababu hakina wanachama. Wanapata ruzuku, wanatengeneza wabunge, wanaingia bungeni, wanapata ruzuku ya kila aina, lakini maridhiano hawataki kwa sababu ya uelewa.
Usiingie kwenye siasa ukiwa na jazba. Elimu ni jambo la msingi kuiendea siasa. Kukataa maridhiano ni sawasawa kuua siasa yako wewe mwenyewe ndani ya chama chako. Sisi tunaiomba tu serikali yetu sikivu iendelee kufanya kazi kubwa sana. Mimi nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Unapaswa kuvishwa taji, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninakupongeza si kwa unafiki, ninakupongeza kiuhalisia, na Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza. Watanzania wengi wanakuombea dua. Mama, baki na Mungu kama ulivyo unavyobaki na Mungu. Wanafiki wote watapukutika. Rais wetu, tulipoona Oktoba 29 vijana wamejitokeza wakafanya vurugu, rais akaona tatizo liko wapi, akaona si wanalalamika kuhusu vijana, ngoja niwawekee waziri wao husika. Hili ni jambo la kupongezwa kwamba rais ameanza utekelezaji kwa sapoti vijana kabla siku 100 hazijatimia. Siku ya kwanza ya mawaziri tu rais ameshamteua waziri wa vijana, na waziri wa vijana wote sisi kama vijana tunamuona anavyozunguka. Jamani, tusisubiri kiongozi aondoke madarakani tuanze kusema afadhali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu atatuadhibu, nawaambieni ukweli. Tukienda kwa sistimu hiyo, hii nchi haitakuwa nchi. Mtu kiongozi anapokuwa madarakani akafanya mambo mema, ni bora tuzungumze ukweli. Leo hii watu wanalilaumu jeshi la polisi, sitaki kuyazungumzia, ni makosa makubwa sana. Hawa watu walisacrifice maisha yao na wao vile vile. Bila jeshi la polisi, leo hii mnalitukana jeshi la polisi. Bila jeshi la polisi hii nchi ingekalika? Hebu Yona niambie, hii nchi ingekalika? Sipongezi kilichotokea kwa watu, ila jeshi la polisi ni jambo la kupongezwa kwa sababu wamehakikisha taifa linaendelea kubaki kwenye amani. Wameapa kuilinda Tanzania na kweli wametekeleza yale ambayo wao waliyaahidi. Kwa mimi nizungumze tu kwa kumalizia, Watanzania tunapaswa kuiunga mkono serikali yetu. Tunayaona yanayotokea duniani. Msifikiri yakitokea madhara yanakuwa kwa viongozi tu, tunaoumia ni sisi kuliko hao viongozi. Ninaona baadhi ya watu wajinga fulani, nitatumia hii kauli, hata Mwalimu Nyerere alishawahi kusema ujinga sio tusi. Ujinga ni mtu ambaye asiyejua jambo. Ushanifahamu? Ukimwona mtu anashadidia taifa lake liingie kwenye machafuko, huyo anapaswa kupimwa mara mbili. Watu yametokea kule nchi moja ya Venezuela, Watanzania wasema haya mambo bora atokee Tanzania. Hivi kweli wewe ni kichaa au ni mtu mwenye akili timamu? Hivi hao ndugu yetu wa Chadema viongozi wao wengine wana akili kweli? Mimi sitaki kuwatukana kwa sababu na waheshimu wote, ni Watanzania wenzangu. Tunapaswa wote tugeuke. Hapa anazungumza sana, geuza kibao kwa Gen Z. Hawa wajomba wamesema hivi, Heche kasema hivi, ili niunganishe kwenye ile tukio ambalo alisema Maria Sarungi kwamba kuna vijana watawashawishi waende kwenye wakajiunge na vikundi vya uasi ili waje waasi taifa lao. Heche jana akasema atahakikisha anatumia vijana wa jazba, wenye jazba. Amezungumza haya maneno, atahakikisha anatumia vijana wenye jazba wawe ndani ya chama chake ili waweze kupata matokeo ya haraka. Ina maana wanataka kuwatumia vijana ili wawaumize, ili wanufaike wao. Jamani, haya maisha ya duniani ni maisha ya kupita tu. Duniani popote, kama unataka haki 100%, sahau, tembea popote. Nenda huko Marekani kunakosemwa, nenda huko Uingereza kunakosemwa. Hakuna binadamu mwenye haki 100%. Haki ya 100% unaipata kwa Mungu tu. Kama mwenye akili timamu utalifikiria hili neno. Utailaumu serikali bure, utalaumu kila kitu bure. Haki 100% nenda kwa Mwenyezi Mungu, kifa utapata haki. Kama ulitenda haki duniani, Mungu atakulipa. Mungu hajai kuahidi uongo. Ndio maana wewe kila siku hujui kesho yako ikoje, hujui dakika 10 zako zikoje. Vijana wenzangu, tusikubali kauli ya Heche asema ataenda kuwashawishi vijana wajiunge ndani ya chama, tena vijana wenye jazba, ili wakiwatuma nendeni mkafanye vurugu sehemu fulani waende. Hii kauli imenikwaza sana, kwa sababu tunaumia sisi wa taifa la kesho. Sisi ndio vijana, Gen Z ni sisi. Heche sio Gen Z. Heche sio Gen Z. Kwa hiyo vijana wenzangu wa Tanzania wenzangu, tutafute ugali wetu, tutafute mafanikio yetu ya kesho, kuliko kujiingiza kwenye msara mkubwa kama huu wanaotaka kushawishi wao kama wao.